Bwana, nimetaka nisahau kitu.
Unalo?
Bwana ndugu yangu.
Ndio.
Bwana sasa hivi ndugu yangu nasikia nje ya uwanja na tabia yake si nzuri.
Ah,
Nani?
Ndio anakosa sana magoli siku hizi striker wetu.
nani huyo?
Striker wetu mjui.
Nje ya uwanja tabia.
Mpambanaji mzee wa kunaniliu.
Ah, ah, imekuwaje tena?
Nasikia. Nasikia bwana nje, yaani anasema sasa hivi nje ya uwanja huko. Nje ya Totos.
Bwana eh.
Alafu sasa yeye abagui achagui.
Eh?
Atakayemzika mjui.
We.
Hiyo ndo style alokuja nayo sasa hivi.
Ndio style iliyokuja nayo ya nje ya uwanja. Ndio maana naona sasa hivi performance yake imekuwa tofauti na alivyokuja.
Kiwango kimeshuka.
Kimepungua sana yeye. Kwa sababu anasema ni yani yeye anaambiwa ni yeye hata unajua unauza gazi na nilio zile unakiwa karanga si nani wale sio yeye kikitazama tu ile siku tujachocha.
Mm. Eh, eh.
Momo nenda.
Na kifushe yeye hadi anapita nao yeye siku tujachocha.
Kifurushi. Kifurushi.
Ahmed acha kuchochea.
Nakwambia kweli abagui achagui.
Momo aende.
Eh, kifurushi.
Nakwambia kweli yani abagui achagui.
Striker huyo.
Wewe mwangalie, unajua kuna wakati unajua zamani alikuwa mtu ambaye ukipambana naye ule ushibe.
Eh. Ah.
Sasa hivi watoto yani sasa hivi kidogo tu katoka kwenye reli na akagusa kidogo akaanguka hapa na Mbagala, yani kagusa kidogo akaanguka hapa na Mbagala. Sehemu ya yani zamani kwa mguu na nguvu kulia kushoto na nguvu.
Eh.
Sasa hivi sasa watu wakaambia bwana mtu ni baba mzee kulia, nikamwambia huyo tutatumia maombi, tutatumia huyo atakaye aache hizo tabia zake. Makimwisho sasa atamchosha yule padri na yule nani askofu watu yule mchungaji mdomo sasa utamuuma kwa kuomba.
Ah.
Kumbe madhaifu anao mwenyewe totozi. Afu unamwangamiza jua nini?
Lakini mbona anaonekana mpole?
Sababu ya enza unajua wapole.
Anaonekana mpole kama hata
Wanaomwangamiza ni
Kwa sababu unaambia si mtu wa pombe,
hayo mambo hana, kama unamsingizia tu.
mm.
ana starehe yote.
Ila
Na unajua nchi yake na yetu kwa watoto wazuri nchi yetu inaongoza.
Mm.
Kwa kile anayemuona yeye viewers kwake.
Kwa kuchikuchi utae sana.
Kile anayemuona kaka na mbona kama Shakira. Yeye pita naye tu. Iza ndani kabisa nakupa ndo sababu. Maka watu wasio kushika tu wachawi hapa. Ndo sababu hiyo kubwa. Na ndio hata hizo nalalamikia kwamba huyu mtu bana too much pilipili, too much. Usisikie mechi kama ikuhusu kama pembeni. Haimaanishi kama watu wasiende kushangilia. Yaani nyinyi mnaruhusiwa kwenda pale na mkashangilia. Ila wana maneno ya kusema mechi haikuhusu kaa pembeni. Washajua wenyewe. Mbona wana sehemu zao wanaingiliana.
Kwamba kuna kitu kinaendelea.
Na yaani wana sehemu zao wenyewe wanaingiliana.
Kuna kitu kinaendelea.
Sasa kama ikuhusu kaa pembeni, maana kuna sehemu usije ukaingia.
Usiende huko manake.
Kwa mimi nikwambia kweli, sisi bado hatujafikia hatua ile yani ya kupambana quality ya wachezaji katika kiwanja ndani ya dakika 90, hujafikia hatua hiyo. Hiyo bado hujafikia. Na kama unasema uache pango pakavu,
Pamoja na kwamba tumefika robo mara zote hizo Momo.
nisikilize bwana wewe.
Kwa kavukavu ngumu.
Hujafikia hatua hiyo. Ngumu sana. Sio nakwambia.
Kwa hiyo unataka kusema hapo watu wamefika kwa bahati mbaya ama ila nini?
Sio bahati mbaya. Oh, bado mdogo hajanielewa. Kashanielewa Anwar binti.
Wewe umeshaleta mambo ya juju.
Oh. Sieti juju wana juju.
Ni nini sasa?
Mimi nafikiri naita juju. Football. Mimi nakwambia hivyo vitu. Na kuna mechi hapa isha kutokea kama ngapi hivi zilikuwa ziliachagwa tu kwamba tayari tushamaliza shughuli. Mtu alipiga gaba hapa tatu, mtu akapiga gaba.
Wa Botswana wale.
Nakumbuka.
Alafu kuna wale wa Zimbabwe.
Nakwambia wanakuja quality kubwa sana. Sasa unaona hapa kuja hapa.
Eh.
Na hivyo. Lakini baadaye unakumbuka hata nani leo Giant Ahly alipojua kwamba sasa washindani. Unajua kuna wakati unaweza mkafika tukajua tutafunga kwa tano watatoka zao. Kwa hiyo kitufunga hiyo moja ni haina madhara. Alafu mtu anaona mbona tukenda tunapigwa sana. Unajua wapinzani sasa mkishakuwa wapinzani hawaji kizembe zembe. Wanakuja kipinzani na unajua mpira Afrika. Utakuja na ndoo zake za maji, mtu anakuja na chakula chake, yani anakuja ukishaona vile jua basi kuna biashara ambayo washaiona.
Mapipa yake.
Sasa kwamba hapa tunakuja sasa, hii ni mechi. Unaona maki mechi ya kwanza walianza nini ile? Nakumbuka mechi na nani wale ya Super League ile ndio ilianza.
Na
Al Ahly kuja mando yake hapa.
Al Ahly kuja na mapipa.
Kapata pacha hapo. Mechi ya pili nakumbuka kabingwa kaja na mando yake hapa Kidude.
Kaja akashinda hapa.
Akaja tena na mando yake na Yanga hapa kapata pacha hapa. Na Yanga akachomwa jioni, washajua kama nyinyi sasa mshakuwa wapinzani kweli.
Mm.
Kwa kama wapinzani kweli tunakuja kiume ume, yani kipigike dakika 90.
Ume
Hataki mambo tena hapa tabulianza kimesla hata hiyo ananilio. Kwa sasa sijui nao wamekujaje Almasri, maana sijashuhudia. Eti basi Almasri amekujaje?
na mapipa.
Kimya kimya amekuja.
Bila mbwembwe.
Hata airport pale hajapokelewa.
Mapipa walikuwa nayo?
Kimya kimya amekuja. Ah, basi yeye ndio kiume ume itakuwa. Kiume ume.
Ah?
Kiume ume sababu Waarabu siku zote mwanzo sisi tupata bahati moja. Unajua sisi kwa kama taifa ambalo soka yani lipo nyuma kwenye soka.
Eh.
Sasa mkutana na surprise nyingi sana hapa. Watu tufungwa 7, watu tufungwa 8, chochote mzuri.
Mm.
Sasa hivi washajua sasa hii hatua unaiona yeye wenyewe pia wana hii hatua muhimu nusu finali hii. Kwa shajua kwamba hawa ni wapinzani wagumu. Sio wepesi. Ukizubara kula tano. Sasa ukiona hii kimya kimya nini sababu African football ndio nakupa hiyo. Yaani watu wanajua kabisa kwamba African football ukiacha katika pitch kuna tabu la enza kimesla nkabuti.
Lakini Momo kuna Waarabu alafu kuna Almasri.
Yaani wanajua mimi.
Ile mechi wewe si ulitazama?
Nimeangalia ndio.
Kiwango cha Simba si ulikiona? Sasa unadhani ugumu unaweza kuwa wapi? Kwa sababu ni wapinzani ambao ukiwaangalia kabisa hata kwa Simba wanawamudu.
Ndio hujanielewa. Unajua football sina. Unajua kuna game plan alafu kuna season plan.
Mm.
Game plan na nini?
Kwa plan season plan. Yaani ndio maana kuna timu za kambovu lakini sio Man U si mbovu msimu huu.
Mm.
Mkubwa gani kamsumbua Man U? Si Liverpool bado kidogo tupigwe tatu pale Anfield, City juzi bila bila, Arsenal mwana za limi ili imemtoka pale. Shofa mzuri kapigwa, Arsenal alipigwa FA juu akatoa FA.
Eh, na United.
Na ni Chelsea muone mwenyewe shughuli yake. Yaani lazima kuna tough na hiyo sababu inakuwa ni game plan. Shofa mzuri. Sasa ukiangalia Al Masry siku ile sio kama labda ndio nani, yaani ndio mchezo wao kwa sababu ni wanapaki basi kupiga counter attack. Sasa wanapokuja kwako wanajua kwamba mpira wa Kiafrika ulivyo. Sio tu hapa Tanzania, nchi zote zinazojua za Afrika. Unajua mpira wa Afrika ulivyo kwamba asiwe nyingi na mambo mengi. Sasa wanakujaga ile kwamba leo jamani twende kwa utaratibu. Ukiingia kichwa kichwa hapa utapigwa 4 za dakika 90 na 4 zingine za ndugu zako na Amerika, meneja uwanja akae pembeni.
Akae pembeni.